Wiki 2 zilizopita jeshi la polisi lilikwenda kumkamata marehemu Alex Kihomwe akiwa nyumbani kwake alipokuwa anaishi. Baba mkubwa marehemu Pascal Bwana Mganga anasema hawapo tayari kuzika mwili huo mpaka pale utakapofanyika uchunguzi na kuthibitishwa ni nini kilichomuua mtoto wao.
Sisi hatutachukua huu mwili wa marehemu, ni mpaka ufanye uchunguzi wa kitaalamu tujue amekufa kitu gani, ndipo tutakubali sasa kusema okay, ni tunaipeleka hii kesi mahakamani au tunafanya nini, sababu hii tayari ni kesi, hatuwezi kulifumbia ili hata kidogo. Mtu wewe unamkamata, sheria zipo, kwa nini umpige mpaka anakufa? Na kwa nini ukae naye siku wiki 2? Sasa hivi naambiwa kumbe wiki 2 amekaa mahabusu.
Lakini nao ndugu pamoja na majirani wamemuelezea marehemu wanavyomfahamu na jitihada walizochukua ili kumwekea dhamana.
Mimi nimeenda kama mara tatu pale. Mara ya mwisho nimeenda juzi mchana na chakula, wakanifukuza na chakula. Nikarudi tena kwa mkuu upelelezi. Nikampata dada mmoja askari akasema, wewe mzee, wewe tulikufukuza umerudi tena. Baada hapo ndio jana ndio napigiwa simu mchana kama mtu amefariki.
Wao wenyewe ndio wanasema alikuwa anaumwa, baada wakampeleka hospitali, ndio mauti umemkutia kule hospitali. Mpaka hivi sasa hatuelewi lolote. Sasa tunashangaa kwamba huyu mtu amekufa kwa ugonjwa gani au amekufa kwa ajili ya nini, hakuna. Lakini hapo alimchukua akiwa mzima,
kwa sababu kijana wetu amekufa bila sababu yoyote, na alikamatwa hapa bila kuwepo na mwongozo wowote. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hana, anamuuliza balozi hana, wamekuja kudaka kama majambazi tu. Wale ilikuwa majambazi polisi. Hawakumchukua mtu yeyote hapa kwenda naye kule, kwenda kushuhudia kitu gani wamemchukulia. Tunakuja kupata jibu amekufa.
Kwa mujibu wa ndugu pamoja na majirani, wanasema kuwa walitumia jitihada mbalimbali kuweza kumwekea dhamana katika kituo cha polisi, lakini jitihada zilishindikana. Hata hivyo, bado tunaendelea kumtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa ACP Alan Bukumbi ili kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na swala hili. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.